Habari za muda huu ndugu zangu popote mlipo. Nipo katika endelezo la kutoa elimu, somo au mada mbalimbali. Leo nitazungumzia masuala mazima ya namna gani ya kuheshimu kifo. Je, tunakumbuka kuna kufa? Mwenyezi Mungu aliyetuumba mimi na wewe ameshasema tayari kwamba kifo ni kiumbe, na hichi kifo kimeanza kuumbwa chenyewe, baadaye uhai ukaanza kuumbwa. Sasa kifo ni haki, na Mungu mwenyewe ameshasema tayari, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti, yaani kila mtu atakufa. Sasa ni chaguo lako, umekufa katika kifo aina gani? Ni wewe na mimi kujiuliza. Lakini katika kifo chako, je, baada ya kufa mambo gani uliyofanya wakati uko hai, ile kile kifo kikupelekee katika hali nzuri? Hapo ndo kuna shida. Tunaishi katika ulimwengu huu, visa, visasi, chuki. Basi kumbe hujui kuna kifo baada ya muda. Lakini kabla ya kufa kuna maradhi. Kuna wengine wanapata maradhi, wanaugua kwa muda mrefu, lakini wengine wakufa ghafla tu. Sawa, kifo kinakuja ghafla bila taarifa. Ugonjwa unakuwa na taarifa kidogo, kichwa kinauma, mwili unauma, taarifa kwamba kuna ugonjwa unakuja. Lakini kifo ghafla kinakuja. Kwa hiyo kama kifo kinakuwa ghafla, lazima tukiheshimu, lazima tukiwaze kila wakati, kwa sababu kinakuja ghafla, ili utende mazuri. Kikija ghafla, mazuri yako ndio yanahesabiwa ikifika siku. Amini hivyo kwamba kuna maisha mengine baada haya. Mfano mzuri kidogo tu, mfano wa kiakili kidogo tu, ukichukua ile alage dukani, ile alage limekufa pale, ukaenda kupanda kwenye bustani au shamba, ukimwagia maji linakuwa hai. Ndio asili ya mwanadamu. Mwanadamu unakufa, baadaye utakuwa hai, ili Mwenyezi Mungu akuhukumu mazuri na mabaya. Kama leo tunahukumiana wenyewe kwa wenyewe, unamkamata mtu unakula mahabusu mahakamani, hakimu anakuhukumu kwa kosa japo.